Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na hii leo tunamwangazia Fatma Swaleh, ukipenda Fatma Kushe, kutoka kaunti ya Mombasa, ambaye ni mwakilishi wadi katika wadi ya Kadzandani. Je, maisha yake katika uongozi imekuwaje? Je, ni changamoto zipi ambazo amezipitia hasa katika uongozi?
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi? Uendeleaje?
Alhamdulillah. Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani. Eneo letu la Kadzandani. Pole kwa kuchoka.
Alhamdulillah.
Ngazi zimekuhemesha.
We, nadhani nafaa kupiga exercise.
Pole sana. Karibu sana.
Kila siku wapanda hiyo zo ngazi.
Kila siku napanda ngazi, lakini cha kushangaza sikondi.
Wala sana.
Hata sili sana. Sili sana.
Maisha yamekuwaje?
Ni maisha nimekubali tu, nimeridhika na maisha.
Karibu sana katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na naomba tujitambulishe kwa manufaa ya mtazamaji. Fatma Kushe ni nani?
Fatma ni mama, Fatma ni kiongozi wa jamii. Mimi ni mama ambaye nina watoto watano, na vijana wawili na wasichana watatu.
Maisha yako utotoni yamekuwaje?
Mimi ni mzaliwa wa Changamwe kwanza, katika ward ya Airport Changamwe ambao ni kwa Hola. Nilizaliwa hapo, nikalelewa hapo. Baadaye nilipofika darasa la 7 ikabidi niweze kuhamishwa mji, nikaenda nikasomea Nairobi, shule moja inaitwa Mbagathi. Nilipotoka hapo wazazi wangu wakaamua wanipeleke boarding, nikatoka all the way to Nairobi to Mumias Girls. Nilipomaliza masomo yangu nikafika umri wa kuolewa, nikaolewa. Kuna sehemu moja Kikambala inaitwa Junju, kama ushawahi kusikia. Nilipotoka hapo Junju nikaja sasa mjini, nikarudi sasa nyumbani. Kwa hivyo siasa yangu, mtu wangu wa kwanza kabisa alinifunza siasa ni marehemu Karisa Maitha.
Wakati mwingi watu wanakuita Fatma Kushe. Je, kuna tofauti?
Ukisema Kushe, hata mwenye jina hajulikani kama yeye ndo Kushe, mimi ndo najulikana kama Kushe. Manake marehemu Mama Kursumu ambaye ni mamake Joho alikuwa kwa akiweza kutukusanyisha sisi sote kwa pamoja. Nakumbuka maneno yake akisema kwamba nataka mimi mtoto wangu awe mbunge na mheshimiwa Kushe awe kansela. Sasa wacha nikuchekeshe. Siku moja mama akatuambia twende tuzunguke tumtafutilie mheshimiwa Kushe kura. Katika hali ya kuzunguka, katika ya watu wawili watatu wakaanza ile kutoa kukashifu. Manake kuna siasa, kuna wengine wanakupenda, kuna wengine kawaida watakuchukia. Hasa nilikuwa na nukuu yale maneno. Nilipofika nyumbani jioni sasa kuregesha habari kwamba ground inasemaje, mimi nikamuita mama, nikamwambia mama, mimi nataka kukuibia siri. Mama kaniambia niambie siri gani mwanangu? Nikamwambia mama, wajua kuna hii timu yetu ya kina Zeituni wanasema kwamba hawatampigia Kushe. Basi mama alighadhabika, akaweza kutuita sote, akauliza ni nani ambaye amesema kwamba hawatamfanyia siasa Kushe? Ilikuwa haina budi mama kuulizwa nani amekwambia, ikabidi nitajwe. Basi jina langu likawa Fatma Kushe kutoka hiyo siku.
Lakini jina lako ni Fatma Swaleh.
Jina langu ni Fatma Swaleh Mote. Naam.
Na ulijipata vipi katika uongozi? Je, uliamka tu siku moja ukaamua mimi nataka kuwa kiongozi ama ilianza vipi?
Kujipata katika uongozi, kwanza nilikuwa nishaingia katika nyumba ya siasa ya kina gavana wa Mombasa wa kwanza Ali Hassan Joho. Basi nikiangalia vile anavyozungumza, nikiangalia miondoko ya mheshimiwa mwenda zake Karisa Maitha, na mimi nikasema kwamba mimi nitajaribu. Nikaamua nijitose kwenye siasa. Kitu changu cha kwanza kugombania, niligombania Freetown Ward. Nakumbuka nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni rafiki yangu Mheshimiwa Amiri Toya. Mheshimiwa Amiri Toya akaweza kuchukua kiti, na mimi kama mwanamke nilipitia changamoto nyingi sana. Na kusema kweli, usiambiwe na mtu, uongozi wa mwanamke ni mzito.
Uongozi wa mwanamke ni mgumu, lakini sikukata tamaa. Nilipoanguka, namshukuru Gavana Joho, nikawa nominated mara ya kwanza, kajikuta ndani ya bunge, alhamdulillah. Basi ikabidi sasa nizidi kuipenda siasa tena, nikawa nominated tena, lakini nilipata changamoto. Nasikia wewe ni mfanyikazi wa Gavana Joho, lakini sijui wewe dadangu unajisikiaje wewe kuwa mfanyikazi wa mheshimiwa? Yani mimi nilikuwa naona poa tu, yani nilikuwa nafurahi, manake nimejifunza mengi kutokamana na kuwa karibu na wao. Mimi nilikuwa kwa sijui kupika, lakini mamake akanifundisha kupika. Nilikuwa usafi sijui, mamake akanifundisha. Kwa hivyo kando na kuwa mfanyikazi, lakini nilipata mafunzo na baraka pia, na kufungukiwa pia ikaanza kutokamana na wao. Safari hii ambayo pia kusema la kweli nilipata changamoto nyingi, manake katika Kadzandani Ward mimi peke yangu ndo nilikuwa ni mwanamke. Nilipigana na wanaume 17 na nikapata changamoto, manake unajua ukiwa kwenye jukwaa utasikia mwanamke anatukanwa, sijui mbaya hujaolewa, sijui huna watoto. Yani tunakashifiwa kina mama sana, lakini hakuna uongozi mzuri kama wa mwanamke. Manake nakumbuka kina mama walikuwa wakija kwangu wakisema wakitaka kwenda kuomba basari kwa kiongozi ambaye ni wa kiume, mpaka mtu aende akamguseguse sehemu zake za siri ndio wapate basari ama ndio wapate kazi, ambayo hiyo ilikuwa ni hujuma. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kina mama wa Kadzandani hawatapata changamoto kama zile ambazo walikuwa wanazipata kwa viongozi wanaume.
Ulikuwa unaniambia kuna miswada ambayo ulikuwa umewasilisha katika bunge la kaunti, na kuna mswada ambao ulizua utata sana katika kaunti ya Mombasa. Kuna hii ya kuharamisha uuzaji wa muguka katika maeneo ambayo yana wakazi wengi.
Naam.
Je, kwa upande wako unahisi vipi? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaanza kuona basi muguka unatuharibia jamii?
Ukiangalia mgokaa unatoka kule Meru, lakini walaji, idadi ya walaji wa mgokaa kwa wingi ni hapa kwetu Mombasa. Na kuna siku serikali iliweza kukataza shisha. Wale ambao walikuwa wanafanya biashara ya shisha walikuwa pia wanajikimu kimaisha na ile biashara ya shisha. Mimi ningependa serikali vile vile ile mbinu iliyotumia kwamba shisha ni haramu, yani inadhuru afya ya binadamu, iweze vile vile pia kukataza mambo ya muguka. Manake kusema la kweli inasikitisha, manake paka watoto wadogo wa umri mdogo.
Kampeni ina mambo mengi. Inakuwaje rais mpaka ukabwaga wapinzani wako, maanake walikuwa wengi na walikuwa na jinsia ya kiume
Tuliweza kujipanga. Juma Juma ni kijana ambaye anatoka hapa kwa walemavu. Basi hakuna mheshimiwa yoyote alikuwa anaingia pale kwa walemavu, maanake yule ni kijana ambaye amezaliwa pale na nilimshika vizuri, akaweza kunilindia lile boma lao la walemavu. Ndio maana leo nimeregesha shukurani. Ofisi yangu mimi nimeiweka Bombolulu Workshop kwa sababu ya walemavu, jinsi walivyoniinua na wakajitolea kunipa kura. Na vile vile sio kwamba walijitolea kunipa kura, wale ni walemavu, ndio nikaamua kufungua ofisi yangu pale, manake inachukua muda mlemavu kumfuata yule mwenye miguu, mwenye viungo kamili, yule ambaye Mungu kampa viungo kamili, inachukua muda na wanatumia vibaskili. Mimi nikaona niwarahisishie ili niwekee ofisi pale. Kwa kusema kweli nilipigana vikali vikali sana.
wakati wa kampeni?
Ulikuwa ukienda pale kwenye mkutano, mara unapata badala mtu akupe moyo kama chairman wa chama, mtu anakutolea kejeli. Anasema hapa wengine wasidhani kama wamepata hizi tikiti, wakidhani kama watarudi. Lakini Mungu ni nani dadangu? Mungu si wa kuchezewa.
Je, ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika uongozi hasa wakati wa kampeni?
Nilikuwa na changamoto nyingi, manake ukumbuke mimi ni mama, lazima niangalie watoto. Nimeolewa, lazima nimwangalie mume wangu. Tatu, lazima niangalie wananchi wangu. Lakini nilipopata timu yangu wakawa wananisaidia, wananipangia mikutano baada ya mikutano mpaka tulipofaulu. Na mpaka hivi leo sijawaacha, manake hiki kiti si changu, ni cha wao.
Ahadi ni nyingi ulizotoa wakati wa kampeni.
Naam.
Je, ni miradi ipi ambayo tayari ushaianzisha na ni ipi ambayo unatarajia kufanyia wakazi wa Kadzandani?
Ni miradi midogo hususan upande wa kina mama, upande wa kutengeneza sabuni. Hivi sasa nina kikundi cha kina mama na vijana Kadzandani ambao wanatengeneza sabuni na jik, ambao katika azima yao walikuwa wanataka kupeleka misikitini na kanisani na vile vile kuuza. Na hivi juzi nilikaa nao wakaniambia kwamba mheshimiwa, saizi maisha yamekuwa magumu, tungependa kwenda kaunti ya bunge la Mombasa ili na sisi tuweze kupeleka sabuni zetu zitumike, yani waweze kupata tenda katika County Government of Mombasa. Na mimi hilo nina hakika kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano mzuri wa Mheshimiwa Spika wataweza kupata, manake ni haki yao vijana kupata tenda. Hilo ni la kwanza. Kuna ahadi ambayo pia nyingine nilipromise kwamba kwa madrasa na kwa shule za chekechea kuwatengenezea uniform. Manake ukiangalia katika wodi yangu ya Kadzandani watu wengi ni maskini, watu wengi ni walalahoi. Ukiangalia mtoto anaenda shule kuanzia kiatu chake kimeharibika, hana hata kiatu, uniform ya skuli pia haiangaliliki. Kwa hivyo hivi sasa kuna kina mama ambao wameanza inshallah kutengeneza hizi miradi ya kutengeneza uniform za skuli. Na vile vile nilikuwa na mradi wangu wa Kushe Care. Mradi huo wa Kushe Care, Bwana Gavana alipo launch NHIF ilibidi niweze kukatisha kidogo, lakini sita ukatisha, itabidi uendelee kwa sababu sio wote waliopata NHIF.
Na umekuwa ukitangamana sana na wanawake hasa mashinani.
Naam.
Je, unahisi kuwa mikakati na juhudi na vile vile miradi ambayo inaelekezwa kwa wanawake zinawafaa na zinawapeleka na zinawafikia kama ilivyostahili?
Mimi naomba tu kama itawezekana Bwana Gavana aweze pia sisi kutupatia ile Ward Development Fund kama kaunti zingine zinazopatiwa, kama let's say for example Nairobi vile wanavyofanyiwa, ndio ili pengine kukitokea kazi kama ndogo ndogo ya barabara, ya visima, ili kina mama na vijana waweze kupata hizo kazi ili waweze kujikimu maisha yao. Naam.
Tumekuwa tukiona wawakilishi wadi wakiwa katika bunge la kaunti, wanaonekana wao ndio wanaitwa visunzi, wasumbua sana magavana. Huwa shida iko wapi?
Naam. Kusema la ukweli, mtu hawezi kurupuka tu akawa kisunzi. Yaani kama tuseme mfano mdogo, hawezi kuwa mwanamke ameolewa leo akaenda kwa mume kisha tayari akawa mjeuri. Lazima kuwe kuna sababu. Wanaotoka katika uongozi wakiwa wagonjwa wengi ama wakiwa maskini huwa ni sisi MCA. Kwa sababu kwanza hatuna kit. Leo hii ukiamka asubuhi, mbunge yeye atakuwa Nairobi, MCA ndo matanga, mara mke wangu ana mimba, mara mheshimiwa sijakula, ugonjwa na sina kitu yoyote. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata spika mwenye imani, spika mwenye kupenda watu wake, spika mwenye kututangamanisha MCAs pamoja. Naona tumeongea sana, wacha kwanza nikukaribishe na kinywaji.
Shukran sana.
Karibu sana. Hii ni juisi ya mint. Ya.
Shukran.
Karibu sana.
Cheers, girl power.
Bismillah.
Bismillah. Mtamu mashallah. Umetengeza mwenyewe?
Naam, nafikiri nimekuambia Mama Kejoha alinifundisha kupika. Kujua kupika raha.
Eh?
Mwanamke jiko.
Mwanamke jiko.
Huwezi kuwa kiongozi kwa kuwa ni mwanamke, we ni kiongozi na lazima majukumu yako kuangalia watoto wako, kupikia watoto wako, kumpikia mume wako, usafi wa nyumba yako, wa mume wako, mpaka uyatimize. Naam.
Unapenda kupika chakula gani?
Mimi kusema la ukweli, kuna chakula ambacho mama alinifundisha kupika. Napenda kupika tambi za kukaanga, zile za butterfly, nazipenda sana.
Aha.
Na vile vile napenda kupika kuku wa maembe na wali wa zafarani.
Naam.
Na umeniambia kuwa unapenda kupika, lakini wacha nikuregeshe kidogo katika uongozi. Katika bunge la kaunti huwa kuna kamati nyingi. Je, ni kamati gani ambayo unasimamia ama unaongoza?
Mimi niko katika kamati ya fedha kama memba, na vile vile niko katika kamati ya leba kama memba, na vile vile niko katika kamati ya afya kama vice chair wa health.
Wanawake katika wadi hii, hali yao ya maisha ikoje, kuanzia kiuchumi na vile vile kijamii?
Hivi juzi tu tulikuwa na maandamano ya kuweza kukataza mapenzi ya jinsia moja, lakini cha kusikitisha ama cha kutamawisha, utaona NGOs zinaleta pesa kusaidia kitendo cha jinsia moja, badala wazungumze na wafadhili walete pesa ili waweze kusaidia kina mama wetu mashinani ambao wanakula mlo mmoja kwa siku. Okay, hawa ni kina mama ambao mara kwa mara niko nao, ambao wameanza miradi yao kidogodogo, midogo midogo, lakini cha kusikitisha ni kwamba hivi sasa maisha yamekuwa juu.
Nitakuuliza swali la kizushi. Huwa tunasikia kuwa na tunaambiwa kuwa watu kutoka kaunti ya Mombasa huwa ni watu ambao ni wavivu, wapenda tu kukaa ndani ya nyumba. Kauli kama hizi. Je, unahisi kwamba wakazi wenyewe wa kaunti ya Mombasa ndo wanafanya vitendo ambavyo mtu anaweza kuzitafsiri kuwa sisi ni wavivu?
Kwa kusema la kweli, wanawake wa Mombasa si wavivu. Katika mtazamo wangu, we mwenyewe ukitoka barabarani utaona mwanamke anachoma viazi, anapika sambusa, anachoma vitumbua. Sijaona kama kina mama wetu ama wanawake wetu wa Mombasa ni wavivu, la hasha.
Je, unadhani katika kaunti ya Mombasa wamekumbatia uongozi wa kike kufikia sasa?
Jamii imeweza kukumbatia uongozi wa kike kwa sababu ukiangalia katika bunge la kwanza wakati tulipokuwa tumeingia, kuliweza kuingia wanawake tu watatu elected. Na hivi sasa twashukuru Mwenyezi Mungu tuko na wanawake 6 elected. Kwa hivyo naona hivi sasa jamii imeweza kukubali kwamba wanawake wanaweza na wanawake wanaweza kuongoza.
Je, maono yako katika siasa ni yepi?
Nasikia matakwa ya wananchi. Wakiamua kwamba niende kwa ubunge nitakwenda, wakiamua niende kwa women rep nitakwenda, hata wakiniambia niende kwa ugavana pia nitakwenda, maanake najua mwanamke anaweza.
Shukran sana Fatma Swaleh kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi kama jukwaa la mwanamke na uongozi, na kuongera kwa kila kazi unalofanya. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunatamatisha kipindi chetu cha leo cha mwanamke na uongozi. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ukiniita Mariam Jahid, nitaridhika.